Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Happy Sabbath. Mambo yanachemka upande wa Mlima Kenya. Mlima Kenya, eneo la kati, mambo yanachemka. Hivi karibuni tunaweza tukashuhudia wabunge, wawakilishi wadi, maseneta na magavana wakihama kutoka kwa serikali, wakihama kutoka kwa chama cha serikali, wakiingia chama kipya cha Rigathi Gachagua. Ninamaanisha nini? Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 17 Januari mwaka 2025, Naibu Rais Kithure Kindiki aliweza kufanya kikao na viongozi delegates 1500 kutoka kaunti ya Embu kwenye makazi yake ya naibu rais upande wa Karen. Na mkutano huu wa delegates kutoka upande wa Embu County unafanyika siku 4 peke yake baada ya Kindiki kuweza kufanya kikao na viongozi wa bunge kutoka eneo la Meru County pamoja na Tharaka Nithi County. Ukiweza kuangalia vikao ambavyo Kithure Kindiki aliweza kufanya, kaunti hizo ni kutoka Mount Kenya East. Something is happening in Mount Kenya. Juzi tu ndiye aliweza kufanya kikao na wabunge wa Mount Kenya East, Meru pamoja na Tharaka Nithi. Ijumaa tarehe 17 ameweza kufanya kikao na gavana wa kaunti ya Embu, senator, wabunge wa kaunti ya Embu pamoja na MCAs na viongozi kutoka kaunti ya Embu 1500. Hawa watu walipewa transport wakapanda kwenda Nairobi ama vipi? Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona William Ruto ameweza kumwagiza Kithure Kindiki kufanya kikao na viongozi wa Mount Kenya East, because Embu, Meru, Tharaka Nithi ni Mount Kenya East. Mbona Kithure Kindiki hakuweza kuagiza viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya nzima kukuja kwenye mkutano? Kumaanisha William Ruto ni mwoga. William Ruto ameweza kuogopa uchaguzi wa mwaka 2027. Na hivyo basi akamwagiza Kithure Kindiki kufanya kikao, kwanza kufanya kikao na viongozi wa Mount Kenya East. Katika kanda hii, jinsi ambavyo nimekufahamisha, tunataka kuweza kuangalia sababu ambazo zimeweza kuvutia serikali ama William Ruto kumwagiza Kindiki kufanya kikao na viongozi wa Mount Kenya East. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishapiga subscription, wapenzi watazamaji, ukibonyeza kengele utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea habari pamoja na masuala ya kisiasa katika taifa letu la Kenya. Hauwezi ukapata mahala ambapo wanakuelezea siasa pamoja na habari ambazo zinatendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha ya nyepesi ya Kiswahili. Na vile vile, ladies and gentlemen, leo ni siku ya Ijumaa. Ikiwa unahitaji kuweza kutunulia kahawa pamoja na kuweza kutunulia maybe data tuendelee kuupload videos, usije ukasita, nitachezesha nambari hapo uweze kufanya hivyo. Karibu tusonge mbele. Ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kumvutia William Ruto kumwambia Kindiki kwanza kwamba aanze kufanya kikao ama vikao na viongozi wa Mount Kenya East? Number one, according to my reasoning, ninahisi kwamba Ninahisi kwamba, na endapo nitakosea mniambie, William Ruto anajaribu sana kuwazuia baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mount Kenya East kuondoka ndani ya serikali kuingia katika chama kipya ambacho Rigathi Gachagua atakuja kukizindua. William Ruto is trying to block some MCAs, senators and governors and maybe leaders from Mount Kenya East from dumping the government and joining the Itungati side. Angalia wapenzi watazamaji, as we speak, katika uchaguzi uliopita William Ruto aliweza kuwadanganya viongozi wengi sana kutoka eneo la Mlima Kenya, akawaingiza box, wakaingia ndani ya chama cha UDA. Baadhi ya viongozi wameweza kurealize kwamba bila ya chama chao kutoka eneo la Mlima Kenya hawawezi wakasonga mbele. Na kitu ambacho sasa wameweza kukifanya ni hichi. Gachagua ataenda kukizindua chama chake soon. Mwezi huu, mwishoni wa mwezi, Gachagua atazindua chama chake. Na ukiweza kuangalia the Kikuyu side wamekwisha hama, wameingia upande wa serikali. Mount Kenya East bado, yani wing, yani okay, sorry, nimechanganyikiwa. The Kikuyu side wameweza kuhama kutoka kwa serikali. Mount Kenya East ndio William Ruto anajaribu kuzuia wasije wakaondoka kwa serikali, because the Kikuyu side wao wanataka kujenga chama. So kitu ambacho William Ruto anataka kufanya ni kuzuia senators, MPs pamoja na MCAs wasije wakahama kutoka kwa chama cha UDA wakaingia chama kipya ambacho Gachagua atakizindua. But Rigathi Gachagua is ahead of William Ruto. Number two, the reason as to why William Ruto ameweza kumwagiza Kithure Kindiki kuanza kufanya kikao na viongozi wa Mount Kenya East, according to me, I think wameweza kuogopa kwamba kuna dalili ambazo zimeanza kuonyeshwa kwamba Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma, huenda akajiuzulu kutoka kwa serikali, na kama hataweza kujiuzulu atalazimisha aweze kufutwa kazi na William Ruto. Na hivyo basi akifutwa kazi na William Ruto, Justin Muturi is going to team up with Rigathi Gachagua. Meaning Justin Muturi is from Mount Kenya East. By teaming up with Rigathi Gachagua, there are some of MPs, MCAs who love Justin Muturi. They will dump the government together and join Rigathi Gachagua team. So wameweza kuogopa kwamba Muturi na Rigathi Gachagua wanaweza wakaunda an alliance. Na hivyo basi wanajaribu kuzuia wale wabunge pamoja na MCAs pamoja na viongozi wa grassroots ambao ni wafuasi wake Justin Muturi wasije wakaondoka ndani ya serikali wakaingia ndani ya chama cha Rigathi Gachagua. Mnanielewa wapenzi watazamaji mpaka hapo? Kwa sababu magazeti yameweza kusema kwamba Justin Muturi huenda akaondolewa mamlakani ama aweza kufutwa kulingana na yale ambaye aliweza kuyasema kwamba William Ruto wanashirikiana na National Intelligence Service kuwateka nyara wale wananchi ambao wanapingana na serikali. Because Justin Muturi aliweza kuambia wananchi kwamba mtoto wake alikuwa ametekwa nyara na mtu ambaye aliweza kupiga simu mtoto wake akaachiliwa ni William Ruto. Meaning William Ruto huwa anajua kipindi ambapo wananchi wameweza kutekwa nyara na mahala ambapo wameweza kufichwa. So they are avoiding whereby Mount Kenya MCAs and MPs who are allied to Justin Muturi joining Rigathi Gachagua side, because 2027 William Ruto anataka kura za Mount Kenya East sana. Na nielewa. Number 3, I think William Ruto anajaribu kutumia hesabu ya Moi. Moi alikuwa ni kiongozi mwenye alikuwa anatumia hesabu ya divide and rule. William Ruto anataka kutumia hii hesabu vizuri sana ya divide and rule. Anataka kugawanya Mlima Kenya into two parts. Kwa sababu ukiweza kuangalia, for God's sake, mikutano ambayo Kindiki ameweza kufanya hii wiki peke yake, hii wiki ambayo inaenda kuisha, ni kutoka Mount Kenya East. Akapatana wabunge wa Meru, akapatana wabunge wa Tharaka Nithi, akapatana na seneta wa Meru pamoja na Tharaka Nithi. Hii leo Ijumaa ameweza kupatana na MCAs na wabunge na governor na seneta wa kaunti ya Embu. Na nielewa mpenzi mtazamaji, that is divide and rule. Kindiki ameweza kuambiwa kwamba kwa sababu Mount Kenya West ya Kikuyu imeweza kuondoka kwa serikali, okay, let us now remain with Mount Kenya East. Endo wewe wapembelezo waambie kwamba unatoka Mount Kenya East na nyinyi mmeweza kupewa kiti cha unaibu rais for the first time katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho utakifanya, endo waambie wabaki ndani ya serikali. So William Ruto anataka at least aweze kupata kura za Mount Kenya East. Maybe zile ambazo ataenda kukosa kutoka Mount Kenya West ama Mount Kenya West ya Kikuyu, ataenda kujazia kutoka upande wa Nyanza pamoja na Western, kwa sababu nimeweza kuona chama cha Amani Congress ANC chake Musalia Mudavadi wameweza kumerge, wameweza kuungana pamoja na chama cha UDA wakaunda alliance inaitwa United, inaitwaje? Kitu kama United Democratic Alliance Party. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kitu ambacho William Ruto hawezi akafanya kabisa ni kuweza kuruhusu Mlima Kenya iweze kuungana pamoja, because a united Mount Kenya is a threat for President Ruto, and that is why William Ruto is forcing Kithure Kindiki to convene a meeting of Mount Kenya East. Divide and rule. Number 4, na ya mwisho, I think sababu ambayo imeweza kufanya William Ruto kumlazimisha Kindiki kufanya kikao na viongozi wa Mount Kenya East within a week, they want to tame Rigathi Gachagua's growing influence. Wanataka kuweza kuzika na kumaliza umaarufu wa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya. Unajua Gachagua anataka kulipisha kisasi kwa kuweza kuunganisha Mlima Kenya, aunde chama na azuie Mlima Kenya isije kampigia William Ruto, kwa sababu Mlima Kenya ndiyo iliweza kumweka William Ruto mamlakani. Bila ya Mlima Kenya William Ruto hawezi akakaa rais. So Gachagua anataka kuweza kulipisha kisasi kwa sababu William Ruto ndiye aliweza kuongoza impeachment yake. So Gachagua naye anataka kumwambia okay, uliweza kuongoza wabunge wakanitoa mamlakani, na mimi sasa ninataka kuweza kuongoza wananchi wakukatae. But William Ruto now is using Kithure Kindiki to tame Rigathi Gachagua's influence in Mount Kenya. Je, watawezana? Because niliweza kumwona Kithure Kindiki akimsomea sana mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Niliweza kuona amemsomea sana Rigathi Gachagua kipindi ambapo Gachagua ama kipindi ambapo waliweza kufanya kikao na wabunge MCAs pamoja na viongozi kutoka Mount Kenya East. Kindiki aliweza kusema hivi: "My predecessor decided to use the hallowed and distinguished office of the deputy president to play politics. That is his style and we wish him well And that is why it was not tenable for him to remain in office. Unasikia? Anasema eti kwamba mtangulizi wake ambaye ni Gachagua alikuwa anapenda siasa sana, and that is the reason as to why aliweza kuondolewa mamlakani. Je, hiyo ambayo Kithure Kindiki ameweza kufanya na wabunge MCAs pamoja na viongozi 1500 ilikuwa walikuwa wanacheza mpira upande wa Karen? Si ni siasa walikuwa wanapiga ama nini? Kindiki asipochunga atatumika aweze kuwekwa kando. William Ruto ni mtu wa kutumia wanasiasa na anawaweka kando. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, William Ruto ataweza kweli kuligawa eneo la Mlima Kenya? Samanasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.